Lakini ukiachana na Baba Levo, on the other side, Aristote mzee wa vikao naye alikuwemo jana bana kwenye Wasafi Bush Party, na tukaweza kuzungumza naye pia mambo mawili matatu. Kama unavyomjua, huyu ni miongoni mwa wasemaji wa mitandaoni wenyewe, wanazungumzaga, they speak their mind. Na kupitia Refresh ya Wasafi TV ameweza kuzungumza kuhusu hizi siku 7 ambazo kumekuwa kimya bila Wasafi FM, mji ulikuwaje na vipi kuhusiana na Wasafi Village, yalikuwa yanazungumzwa nini huko nje kitaani, kwa sababu tuna shauku pia kufahamu mashabiki zetu wana nini ambacho walikuwa wanakikosa na wanazungumziaje ishu nzima ya Wasafi Village.
Walikuwa wamemisi vitu vingi sana kwa siku 7 hivi, yani watu ni kama vile walikuwa kwenye msiba fulani hivi, lakini huo msiba ni msiba wa kimya kimya, watu hawataki kuonyesha kama ni msiba, kwa sababu kumbuka kabisa kama yani Wasafi TV ni namba 1 kwa Tanzania na kwa Afrika, niseme kwa ujumla. Kwa hiyo kuna burudani, tulikuwa tumekosa burudani, tulikuwa tunakosa mambo ya mjini, tulikuwa yani vitu vingi tulikuwa tumefanya nini, tumevikosa, lakini nimefurahia. Ujue kila kitu kina madhara, lakini kinakuja na mema yake. Nimefurahia kitu kimoja, mumekaa huku, yani mlikuwa kama vile mko karantini. Sijui unanielewa. Lakini leo mlivyokuja kuzindua kama jamani tunarudi hewani, tumemaliza kifungo cha CRA. Sijui unanielewa. Mumewahi kufungua mkoa mwingine, hiyo mmetisha sana. Ndio maana Wasafi si watu wa sport sport.
Lakini pia ukiachana na hivyo, tulipata nafasi pia ya kuwakutanisha Uchebe, Aristote pamoja na Juma Lokole ambao walikuwa na mengi sana ya kuzungumza. Maongezi yao siwezi kuyaelezea yalikuwa vipi, mimi nataka wewe tu uangalie na usikilize. Hichi ndio kitu ambacho kilikuwa kinazungumzwa kati ya hawa watu watatu.
Uchebe sasa hivi wewe ni sex.
Baba. Sex.
Yani sexy baba, yani unajua lazima wakati
Uchebe sasa hivi umeshachuka balaa.
Uchebe Instagram kaibeba yeye sasa hivi.
wangu. Yani si hatuimbi na magari tu.
Eh?
Auimbi ila Uchebe una mambo makubwa sasa
Yaani na magari tu.
Anajiamini sana.
hivi. Sasa hivi Uchebe kinachofanya unajiamini ni nini?
Huwezi, najiamini, namtegemea Mwenyezi Mungu, alafu kunishusha ni ngumu.
Anakwambia Jumatatu anaingia gym na box.
Uchebe unamtaja Mungu kuficha maovu yako.
Yani hapana, Jumatatu ni mwendo kupiga picha na boxer tu.
Kweli nakwambia. Jumatatu ni mwendo.
Na kupiga picha na boxer tu.
Sasa hapo unamringishia nani?
Shilole.
Okay, my people, asante sana kwa kutazama Refresh. That's it for today. It's a wrap. Lakini kabla sijamaliza, nikukumbushe tu habari njema tena kutoka mtandao super pekee Tanzania, Vodacom, mtandao ambao unakuwezesha wewe kujiachia na kifurushi vyovyote vile unajisikia. Kama unahitaji MB peke yake, SMS peke yake, muda mwongezi nikimaanisha dakika peke yake, ni juu yako na chaguo lako. Pia una uwezo wa kuchagua ni kwa muda gani, kama ni siku, wiki au mwezi, halafu utachagua kiasi unachotaka, kama ni cha 1000, 2000, 5000, it's up to you. Kujiunga, piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, uchague ya kwako tu, alafu jimixie bando. Kumbuka uwanja ni wako, kifurushi chako, bei yako. Maliza mwenyewe na jimixie bando. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Vodacom, yajayo yanafurahisha. My name is Aaliyah. Mega shout outs to you uliotazama mwanzo hadi mwisho. Tukutane tena kesho, same time, same place, right here on Wasafi TV. Refresh, powered by Vodacom.